Kabisa unaungana nasi kwenye sehemu nyingine ya Sema na Citizen. Hivi sasa tunazamia mada yetu ya leo. Tunataka kujadili mustakabali wa taifa hili, masuala ya uongozi, siasa, ufisadi na kadhalika, machoni pa vijana. Je, wangekuwa na nafasi kama alivyosema mwenzangu Mwanahamisi, wangekuwa na nafasi kuwa uongozini hivi sasa, kitu gani ambacho kinakera wangependa kubadilisha na wangebadilisha kwa njia gani na kwa kutumia muda gani? Nianze kwa kuwatambulisha wageni wangu kwa leo. Aliyeko pembezoni mwangu upande wa kushoto ni Alex Wachira. Alex Wachira ni mfanyi biashara, vile vile amebobea katika masuala ya uwekezaji wa fedha na kadhalika. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Bila shaka unawakilisha sehemu moja ya vijana katika taifa hili.
Ndio.
Asante sana kwa kujiunga nasi. Tunaye pia dada yetu Bina Maseno ambaye ni mwanzilishi wa shirika linalofahamika kama Badili Afrika. Nafikiri kwa mtazamo mkubwa umekuwa na vikao vingi tuna sio wasichana tu bali pia vijana. Na nafikiri unawakilisha pia sauti zao unapozungumza nasi hii leo kuhusiana na mustakabali wa taifa. Karibu sana katika studio zetu. Na mwisho tu, lakini sio mwisho kabisa, maana tunatarajia mgeni mwingine ni Bwana John Njuguna. Anatokea sehemu za Kiambaa katika kaunti ya Kiambu. Ni mmoja wa vijana ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kuwaongoza wengine katika masuala tu mengi tu, ikiwa ni miradi na vile vile masuala ya kisiasa. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Nafikiri moja kwa moja, mumeweza kutazama mtazamo na hisia za kisiasa ambazo zinaendelea kwa hivi sasa. Kwanza tuanzie nyuma ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliazimia kujumuika pamoja na Raila Odinga kuzima cheche za kisiasa na vile vile makali ya kisiasa yaliokuwa wakati huo. Muda mfupi baadaye tunahisi kwamba kumezuka makundi mengine yanayofahamika kama Tangatanga na Kieleweke. Kama vijana, hisia zenu ni zipi? Manake sauti zenu zilikuwa tofauti wakati Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta walipokuwa wanashikana kusema kwamba tutatembea pamoja. Hivi sasa kunaonekana kuwa na mgawanyiko. Huo mgawanyiko vijana wanautazama vipi? Nafikiri nianze na wewe Bwana Alex.
Nimrod, asante sana kwa kuleta huu mjadala. Jambo la kwanza ningetaka kuzungumzia kwanza ni kwamba the state of the economy. Hiyo ndio shida kubwa kwanza ambalo linakera vijana. Na
Hilo tatizo.
hilo tatizo ni kama halishughulikiwi vilivyo. Kama sasa wafanyabiashara pale Nyamakima, pale Luthuli Avenue, kila mara wanakaa na hofu. Kwa nini? Kwa sababu dakika yote kunaingia askari, kunaingia mtu wa KEBS, anachukua zile vifaa. Jambo ambalo ningetaka kuuliza ni kwamba ili vifaa zifike hapa na zisemekane ni gushi ama ni bandia, KEBS ilikuwa wapi?
Naam.
Kwa sababu zilitoka from the country of origin, zikaingia Mombasa, zikaja zikafika Nairobi.
Mombasa.
Wakati ambapo mfanyibiashara mdogo ndio anaenda kuuza. Kwa nini sasa ndio serikali inaingilia kusema hizi vifaa ni gushi?
Naam, huyu mfanyabiashara unamtetea, unamlilia kwa sasa hivi ni kijana, ni mtu mzima, ni mzee ama namna gani?
Ni kijana.
Naam.
Maana wale wafanyabiashara for example, wale wa Luthuli for example, ni hao vijana ambao wamegraduate hawana kazi.
Na anaathirika vipi?
Kwa nini hawana kazi? Kwa sababu we kill the manufacturing industry in this country. Hakuna growth of jobs. Kama for example pale ambapo napotoka,
Lakini juzi Waziri Margaret Kobia amesema kwamba serikali imebuni ajira nyingi tu, na pengine nipate sauti za John
Ni asubuhi. Ilikuwa asubuhi. Ilikuwa asubuhi nilikuwa namtazama na cheka, my friend.
nasikia kwamba amesema kwamba wamebuni nafasi nyingi za ajira. Pengine tupate mchango wa Bina na vile vile John kidogo kabla ya kuuliza mwingine.
Mimi ningetaka kusema hivi.
Naam.
Nilitazama waziri wa Margaret Kobia akisema ya kwamba asubuhi ilikuwa katika Citizen.
Akizungumza, naam.
Akisema ya kwamba kazi ambazo zimetengenezwa katika hii nchi ni more than 800,000 jobs. Lakini ukiangalia vizuri, na nilisikia mwenye alikuwa naye anamuuliza hizi kazi ziko wapi na hazipatikani, ziko sekta gani?
Ziko sekta gani? Naam.
Ukiangalia katika statistics yenye walikuwa wanasema 80% of these jobs zimetengenezwa na jua kali industry. Hii jua kali industry ndio tulikuwa tumefurahi kumepatana mapatano kati ya Uhuru na Raila, at least economy tutaweza kufanya, watu wa biashara tutaweza kufanya biashara, hakuna maandamano, hakuna nini. Lakini ukiangalia maneno ya handshake ni kama ilikuwa tu ya kukuja kusaidia wachache. Kulingana na venye Margaret Kobia alisema asubuhi, jua kali ndio inahutengeneza kazi zilizo nyingi informal sector katika hii taifa la Kenya. Lakini ukiangalia katika policies zenye serikali imekuwa ikileta hivi karibuni, imekuwa ikileta policies za kumaliza jua kali. Juu sasa nimeona kwa gazeti leo amesema hakuna kazi za spare parts.
Second hand spare part zitaondolewa katika soko.
Na nyingi zinapatikana katika sekta ya jua kali.
Nyingi zinapatikana katika sekta ya jua kali. Hii jua kali ndio imeajiri vijana wengi. Ukienda hapa Grogan utapata vijana, mtu anakukimbilia na kuletea taa, anakimbia na kuletea kile kingine. Lakini wakisema sasa itakuwa sasa ni only zile mpya za kutoka ila Japan ama wherever it is, utaona ya kwamba watu wenye watatoka katika hiyo biashara ni watu wengi zaidi sana. Lakini swali ni, na ningetaka kuuliza, ndio naona nililokuwa nataka kusema, ukiangalia vizuri wenye wanatengeneza hizi policies, na ni tunasema ya kwamba tunataka kuunda kazi yani wanataka kutuelekeza katika taifa ama katika hawa watu wa vijana wadogo wataelekezwa wapi? Hao vijana ndio tunashikana, mimi na Alex tunaenda China. Hatuwezi, huwa nauza vitu za gari, mi nauza vitu za simu, mwingine anauza vitu za stima. Hatuwezi weka container mzima juu hatuna fedha. Lakini hii ya kuondoa hawa wanabiashara wadogo ni kumaanisha tunatengenezea tu wazee na wenye wameunda pesa katika taifa hili.
Bila shaka tutazungumzia nafasi ya watu kutoka ughaibuni, hususan wanabiashara kutoka China, pia vile vile kupewa nafasi sawa na wananchi wa Kenya, na inakuwa tofauti wakati sisi wa Kenya tunapokwenda mataifa mengine, masharti huwa magumu. Sasa sijui kwa nini sisi tunalainisha ama kurahisisha sheria za humu nchini za kufanyia biashara. Lakini Bida, pengine nikuulize, ukilinganisha kabla tuwe na mustakabali kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kiongozi wa upinzani na hivi sasa, wakati ule wengi walikuwa wanatetea biashara zao na wengi walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara ambao wamefanya biashara zaidi ya miaka 30, walikuwa wanasema kwamba uchumi unasambaratika kwa kuwa tuna tumbo joto la kisiasa, yaani saa zote nchi ilikuwa katika hali ya uchaguzi na hakukuwa na amani. Hivi sasa mambo ni tofauti, lakini tunajikuta katika hali ile ile, maanake kuna makundi tofauti na ni makundi ambayo yanazozana.
I think vile both of them wamesema mambo yako sawa kwa watu wachache sana, because ukiangalia hata hao wachache wanasiasa, no, hao wachache ni wanasiasa, hao wenye wako kwa handshake na wale ambao wamewasurround and the people wenye wako in power right now.
Na hawa wachache ni kina nani? Je, ni vijana ama ni
Because one thing, ukiangalia changamoto zote za zinazotukumba sasa hivi, President alisema right now wanataka kushughulikia the big four agenda. So universal healthcare, umeona venye mambo yako hospitalini, kama watu hawezi hata afford good healthcare, majority ya hao ni vijana wenye hata hawana insurance, because kama hauna kazi, hauna health insurance. So at the end of the day hakuna vile utaenda kwa hospitali private yenye itakupatia ile huduma yenye unataka at the end of the day. Na kama we mwenyewe hata hauko healthy, utafanya kazi vipi? Nani atakuajiri? Hata sisi wenyewe hatungekuwa healthy, hatungekuja kwa hii show leo, hatungekuwa hapa leo. Hata tungekuwa na wagonjwa, maybe hatungekuja hapa pia leo, ama either mtoto wangu angekuwa hospitalini, singekuja hapa sasa hivi. So even in that big four agenda bado unapata bado inasaidia wachache sana. Manufacturing industry, venye amesema, zile certificates pekee unahitaji kama kijana peke yake, certificates tu, hata ukipatiwa Uwezo Fund ya 50,000, hiyo yote hata ijatosha first of all kununua, I mean, kupata hizo certification ya biashara.
kuanzisha kampuni yako? No.
Yet unaambiwa, oh, tuko na Uwezo Fund, oh, tuko na hii fund, tuko na youth fund. Unaenda pale unapata mko vijana kama wangapi? 10, mnapatiwa 100,000, vijana 10. Surely vijana 10 mmepatiwa 100,000. Hata mkisplit that is 10,000. You know, it's not even enough hata ya kuanzisha. Hao watu wenye wanaweka hizo policy na wenye wana decide how much tunafaa tuanze nayo biashara, yeye mwenyewe akuanza biashara na 10,000. Ni mwanasiasa mgani unajua alianza biashara na 10,000? Eh? They didn't even, hawakuanza biashara yao hata na 20,000. Yeye anakuambia enda pale kwa youth fund upate 20,000 uanze biashara, lakini haizi kuadvise yeye ni biashara gani ameanza nayo 20,000.
Bila shaka.
Biashara zao most of them wanaanza na half a million, 1 million, 2 million, 5 million, but wewe uanze na 10,000.
Bila shaka masuala magumu hayo unauliza, na bila shaka tutakuwa tunachangia mada yetu tukitazamia kwamba wananchi wengine na vijana pia watakuwa wanachangia. Lakini Alex, nirejee kwako. Umezungumzia hali ambayo haieleweki kwa sasa hivi, ikiwa tunasambaratisha viwanda ambavyo vingeajiri vijana wengi na kadhalika, lakini utakuta kwamba viongozi kwa sasa hivi gumzo lao la kisiasa iwe ni Jumamosi, Jumapili, haliangazii vijana. Hiyo nahisi kwamba wamewasahau vijana, na ilhali katika manifesto zote zao za uchaguzi, iwe ni chama gani, ilikuwa kwamba wanawapa kipaumbele vijana. Hata katika kampeni zao hawafanyi kampeni bila vijana.
Nimrod,
Je, nyinyi mnatumika tu kama vibaraka wakati mnapohitajika na hivi sasa mnasahaulika?
vijana wamekuwa wakitumika vibaya wakati wa siasa, ya kwamba wanaangaziwa kama vyombo vya kupiga kura. Mwanasiasa anapomaliza kupigiwa kura anasahau mambo ya vijana.
Wacha nikupe one good example. Saa hii tunapiga kelele kwa sababu manufacturing industries have died, have been haziko. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu the supply side, the entire supply side of the Kenyan economy has been hijacked by entrepreneurs. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu pale kwetu Nyeri, Kieni for example, nyakati za 90s kulikuwa na kiwanda pale Kiganjo, ukipita Kiganjo chaka hapo, kulikuwa na kiwanda ambacho kilikuwa kinatengeneza viberiti, kilikuwa kinaajiri watu, lakini now even matchboxes, toothpicks, all of them are being zinaagizwa kutoka nje.
Tunaagiza kutoka nje.
What does that do to the economy? It kills jobs. Unaona? Sasa unaangalia, unaona government world over, government is the biggest spender. And how does government spend? It spends through policy creation. So lile tatizo ambalo tuko nalo katika Jamhuri ya Kenya ni kwamba the policies that are being done, and they are being done by the politicians, are not geared towards creating jobs, towards manufacturing, towards improving agriculture. For example, wakati huu tunaagiza 60% of our maize kutoka nje.
Kutoka nje.
Tunaagiza 80% of the wheat import, 80%. Lakini ukiangalia miaka ya hapo awali tulikuwa tunaweza kuji yes.
Alex, naomba nikukatize tu kwa kifupi. Naarifiwa kwamba naibu rais William Ruto atakuwa anazungumza kama unavyoona hapo. Viongozi wamejumuika na tulikuwa tumearifiwa kwamba naibu rais atakuwa anazungumza, lakini kwa sasa hivi naona kwamba kuna viongozi wengine wamechukua nafasi. Sasa sijui kama tunatia saini mkataba fulani kabla ya kupata hotuba. Siwezi kueleza ni wadau aina gani, lakini naweza kumuona naibu wa rais, naweza kumuona gavana Amason Kingi wa Kilifi, pamoja na viongozi wengine, Granton Samboja vile vile kutoka Taita Taveta. Hebu tufuatilie matukio kwa kifupi tu, alafu tutaendelea na mada yetu ya leo.
Asante.
Naam, tunarekebisha tu mawasiliano kutoka mtaa wa Karen, makao makuu ya naibu wa rais. Namuona pia gavana Salim Mvurya kutoka Kwale. Hawa ni magavana ambao wanawakilisha mkoa wa Pwani. Na vile vile tunaye waziri Chelugui vile vile, nafikiri ndiye anayeongoza shughuli hii. Sijui kama sauti imekuwa shwari. Naam, naarifiwa kwamba sauti bado haijakuwa shwari, kwa hivyo tutaendelea na mada yetu ya leo, halafu tumalizie kwa kifupi tu ulivyokuwa unamalizia kabla ya kuwajumuisha wenzetu katika mjadala huu.
Nilikuwa nasema jambo moja. When a country is importing 80% of the wheat, 60% of the maize, what is happening to the poor farmer? There are jobs ambazo zinakuwa created kwa hiyo supply chain. Kama vile nilivyosema pale kwetu Kieni kulikuwa na kiwanda cha kutengeneza viberiti, kilikuwa kina ajiri vijana. Kwa sasa hakiko. Unaona? Sasa inamaanisha there are several jobs that were meant to be created that have been destroyed. Who has benefited? Tenderpreneurs. Kwa hivyo jambo na jukumu kubwa kwa vijana ni sisi kama vijana tuangalie wale viongozi ambao wataweza create policies that are going to ensure that we grow back the industries, we focus on agriculture, we focus on jobs creation. Yeah.
John, Alex amesema kwamba wakati wa siasa vijana mnatumika vibaya. Si msemo ambao umeanza sasa, ni msemo ambao umekuwa ukiendelea mpaka sasa hivi pia, ambapo tunashuhudia makundi mawili tofauti. Masikitiko ni kwamba ni wakati ambapo tulikuwa tumeamua kwamba tutazika tofauti zetu za kisiasa, lakini unakuta kwamba sasa hivi kuna makundi, tueleze bayana, kieleweke na vile vile tangatanga, na ni makundi ambayo yanahusisha vijana. Sasa mtasemaje mnatumika vibaya na nyinyi wenyewe mnajiingiza kule kule kwa wanasiasa ambao wanawasahau?
Wacha niseme kitu moja, Nimrod. Katika taifa la Kenya, ukiangalia the population yenye tuko nayo taifa hili, 70% ni wanalika between 35 and 18. Hao ni watu wamemaliza high school, wengine hawakupata nafasi ya kuingia college na university, na between 35 hapo ndipo sasa mtu anajenga msingi wake wa kimaisha. So nataka kama ni biashara ama ni kakazi ama ni college ama ni university, au vijana wako wengi. Jambo ni kuwa Nchi ama wanasiasa venye sisi hutumia, because kwa sababu ukienda nyumbani ya jamaa wako idle, hakuna kitu ya kufanya. So mwanasiasa anapokuja mlango wa nyuma anasema, hey, kuna vijana niko na 100 na hauna lolote la kufanya, hauna kazi. Kama ni hiyo kazi ulikuwa nayo hauna, kama ni biashara yako ulikuwa nayo sahizi kuanzisha biashara. Serikali sahizi inasema, nilisikiza waziri akisema vizuri ya kwamba kuna youth fund, kuna Uwezo Fund. Ukiangalia vizuri, wacha nikwambie 2013 wakati ulianzisha Uwezo Fund, mimi mwenyewe nilienda katika ministry na document zangu na kampuni zangu zote, nilikuwa nimepata kakazi mahali, nilikuwa na mimi mwenyewe nikiwa peke yangu, kwa sababu walikuwa wanasema as long as uko na uende peke yako ama mkiwa kundi,
Peke yako ama makundi? Uweza uwe peke yako ama ama mkiwa kundi.
Yeah.
na tena ukiwa na security watakupatia. Nilizunguka miezi 6. Saa hizo nilikuwa natafuta 2013 nilikuwa natafuta shilingi milioni 1, nimepata kazi, niko na security yangu pale, nimepewa. Saa hizo tulikuwa vijana kidogo, tumepewa title na mama, enda utafute pesa, uanzishe biashara, kila mtu anataka kuona umeinuka.
Ufanye biashara
Ilinizungusha miezi 6 mpaka nikasahau ya kwamba kuna loan nilikuwa nimeomba. So serikali kutuambia ya kwamba hii idleness ndio inafanyanga vijana sometime watumike katika siasa. Juu nimebaki nyumbani, mwanasiasa amekuja ameniambia kuna 200, twende mkutano pale, basi nitafanya nini?
bila shaka,
Nataka kukula, nataka airtime, nataka, lazima tutumike.
na miaka inasonga.
Na miaka bado yasonga mbele.
Bina, nitakuja kwako hivi sasa uniambie kama ungekuwa katika nafasi hii ambayo waziri yuko ambaye anasema kwamba umetoa ajira nyingi kwa vijana, ungefanya nini tofauti na vile anavyofanya? Lakini kabla ya kufanya hivyo, twende kwake Martin Kosgei, yuko katika eneo la Litein aweze kuchangia mada yetu ya leo. Naona umeungana na vijana wengi tu ambao wako katika sekta ya jua kali. Tuarifu zaidi.
Naam, asante sana Nimrod. Najua wageni studios tayari washasema, na hivyo basi tutasikia sauti za vijana kutoka maeneo ya Litein hapa katika kaunti ya Kericho. Pia watuambie wanaonaje hali ya siasa humu nchini, na hivyo basi je, huenda imedhuru hali ya uchumi katika maeneo haya? Na moja kwa moja tunaungana nanyi. Tunaanza na wewe, kwa majina unaitwa nani? Alafu tuelezee hisia zako na haya masuala ambayo yanaendelea.
Ya, asante sana kwa majina, naitwa Hilary Kipkirui Ngetich, commonly known as Kiptoo hapa Litein. Hali ya siasa mjini, ninataka kusema ya kwamba ukilinganisha siasa ya Kenya na ile ya maeneo ama nchi zingine, ningependa kusema kwa maoni yangu ya kwamba siasa ya Kenya imemachua, na ile kitu tu kiko ni kwamba hatuna hofu ama hatuna shida na siasa ambayo inaendelea humu nchini Kenya. Shida ni hali ya uchumi. Uchumi inaathirika sana kwa sababu ya ufisadi. Mimi kulingana na mimi siasa haijaathiri popote maneno ya uchumi.
Wewe kama kijana unasema kwamba uchumi sasa imekuwa mbaya. Kama ungepatiwa fursa kuwa mmoja wa kiongozi, ni hatua gani hasa ungechukua wewe?
Hatua ambayo ningechukua ikiwa ningepata fursa ya kuchenga nchi yetu ni kwamba ningehakikisha zile commodities ambazo ni za maana, zile zinasaidia mwananchi wa kawaida moja kwa moja, kama vile chakula, unga, sukari na hivyo vitu mingine kama mafuta. Mafuta ambayo tunapata kwamba vijana wengi wamejiajiri katika ile sekta ya bodaboda, lakini unapata sasa ya kwamba mafuta ni bei ghali sana, ambayo baada ya siku unapata wale vijana hawajaandikisha ile faida ambayo inafaa ama ile faida ambayo wanahitaji kwa sababu ya hiyo gharama ya mafuta. Hivyo mimi ningepewa hiyo fursa, ningehakikisha ya kwamba vijana ama serikali yetu ya Kenya inapunguza hiyo hali ya gharama mpaka ile ambayo mwananchi wa kawaida anafaidika nayo.
Naam, asante sana. Kwa majina unaitwa nani? Alafu
Kwa majina naitwa Nicholas Korir. Mimi sina mengi ya kusema, naomba tu serikali ipunguze gharama ya maisha, imeenda juu. Na vijana wameumia huko chini. Hiyo tu.
na wewe ungepatiwa fursa ya kuwa hii serikali ambayo unasema, ungefanya nini?
Corruption kwanza wangeipunguza, corruption imekuwa kubwa. Corruption ndio imeharibu hii nchi.
Naam. Hapa pia naona kijana mzee. Umesema wewe ni kijana mzee. Hebu tuambie.
Asante sana kwa majina, naitwa John Ruto, natoka upande wa Bomet. And mambo ya serikali ya nchi hii, siasa ndio imeharibu. Watu wakichaguliwa wanaenda badala ya kufanyia watu kazi, wanaanza siasa, especially at this time, na siasa ya ukabila ndio sasa imedhuru maisha ya Kenya hii. Viongozi haoni maslahi ya wananchi. Tunasikia wanasema ati uchumi iko juu.
Kwa Kenya, na tunashindwa hapa chini, tumekanyakwa kabisa. Mambo ya maziwa iko chini, mambo ya chai iko chini, mambo ya kila kitu, hata biashara imeenda chini, sababu mwananchi wa kawaida hapati neno la mwisho. Tunaomba serikali yetu waangalie wananchi wa kawaida na wakisema wanataka kushika hii mambo ya corruption, wafunge mtu, waweke mtu ndani ili tuone kweli serikali wanafanya mzuri. Sasa wanasema tu kwa mdomo na hawa watu hawafanyi chochote. Kwa hiyo tunaomba hii serikali yetu ashike mtu hapa chini, tutafurahi kidogo na tunajua tutapata.
Naam, huyo ni mzee wa hapa Litein. Najua vijana wengi hapa sawa wangependa kuchangia, lakini kutokana na hali ya muda pia hapo Nimrod, nitakuwa narejesha kwako kutoka maeneo ya Litein. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti.
Naam. Kama mlivyoona na kusikia, ijapokuwa kulikuwa na mzee mmoja, lakini kwa wingi pale mmeona vijana. Kusimama kwao nyuma ya mwanahabari ni ishara tosha kwamba ndio wana malilio mengi, wana matamanio ya kufanya kazi, lakini hivi sasa kazi wanazojaribu kufanya wanagandamizwa. Bina, ungekuwa kiongozi sasa hivi katika ngazi yoyote ile ya kitaifa katika kubadilisha masuala ya kiuchumi, ungefanya nini? Kwa kifupi tu, alafu tuelekee mtaani Karen.
First of all, Nimrod, nilikuwa nataka kusema hakuna project ya vijana kwa hii country ambayo haijakuwa na corruption. Kutoka Kazi kwa Vijana, kutoka NYS, kutoka Youth Fund, but then yeah, no, hakuna project hiyo ni pesa imewekwa kando ya vijana.
Ni vijana wanaoshiriki ufisadi ama ni wengine? Kwa minajili ya
Hakuna project ambayo haijakuwa na corruption ambayo ni ya vijana kwa hii country. But then we don't even go back kuwa na accountability, you see. So huwezi tu fika hapa useme wacha tuendelee mbele tuanze kitu ingine mpya, yet haujafagia, haujafagia nyumba yako.
uchafu ama uozo uliopakwa.
Yeah, haujafagia uchafu wa nyumba yako. Hata nikikuja hapa nikikuwa as in, nikipatiwa hii ni nyumba yangu kwa leo, right? Nitafagia kwanza hii nyumba ndio iwe conducive. So unapata even the people wanakuwa, watu wanakuwa reshuffled.
Tunaendeleza ile ile tabia ya ukiritimba ambayo ilikuwa hapo.
Tunaendeleza manake sasa ule alikuwa pale sasa anakuja under another ministry, anaendelea na the same thing. We don't, hatufungi loopholes. Tunabadilisha watu but hatufungi loopholes. So kama haufungi, kama hauzibi ufa, kama hauzibi ufa, hata ukileta huyu na hujafunga loophole itakuwa the same story.
Bila shaka nitarejea kwenu kwa kifupi tu tumalizie swala hili la uchumi kabla ya kuzingatia sekta zingine.